Akizungumza mara baada ya kufanya ukaguzi wa maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya 2022 na kutenga maeneo ya kuhesabia watu wilayani Chato, kamisa wa sensa Anne Makinda anaelezea umuhimu wa zoezi hilo kwa wananchi.
Kama tunaweza kupata kaupingamizi ka aina yoyote ile, sababu lengo letu sensa ni kuhesabu watu, tukianzia na watoto wetu, wazee, wanawake, vijana, walemavu na watu wenye mazingira mengine yote hayo, mtu wajulikane kwa nchi yake. Kwa hiyo kishajulikana, ndio mipango yetu mikubwa mikubwa ile inafanyika, na haya ni maandalizi pia ya kuweza kutengeneza mpango mwingine wa maendeleo wa miaka 5 baadaye, kwa kuwa tunakuwa tunajua kila kitu tunafanya. Tunajenga shule nyingi. Sasa unaona kila mnapomaliza kujenga mnakuta kama hamkufanya kitu. Nafikiri sasa madawati mmemaliza, kwa mwisho mwaka mwingine madawati yako vile vile. Why ni kwa hivyo? Ni sababu hatuna data.
Aidha, anaelezea umuhimu wa kuendesha zoezi hilo kwa njia ya TEHAMA.
Kifaa kinaweza kujua kabisa eneo waliopewa. Unajua hata nyumba moja moja kwa jina. Na ukivuta tu ukivuta unakuta hii nyumba ya fulani, hii nyumba ya fulani. Kwa hiyo sio rahisi safari hii kufanya hata kusema mtu afanye forgery ama afanye uzembe, sio rahisi. Kwa sababu kila ninapofanya seva inapeleka moja kwa moja makao makuu, wanaona. Hata kama kungekuwa pana seva ungeweza kukuta watu ukiamua mahali fulani unakuta wako kazini sasa hivi.
Valeria Munda, msimamizi wa sensa wilaya ya Chato, anaelezea changamoto zinazokwamisha zoezi hilo na kupelekea kuhama kituo cha kazi ili kufanikisha zoezi hilo.
Wilaya ya Chato ni wilaya ambayo ni ya majaribio.
Mojawapo.
Mkifika kule, mimi nilikuwa nafikiri kama itawapendeza serikali, kipaumbele kinaweza ikaanza haya maeneo ya majaribio, alafu ambako tunafanya mwakani wakaendelea nako taratibu jinsi watakavyoona inafaa, kwa sababu bajeti anasema tayari ipo. Yeah.
Mkuu wa wilaya ya Chato Masa Mkupasi ameiomba tume ya sensa iweze kutatua changamoto hizo ili zoezi liweze kufanikiwa kwa wakati.
Na changamoto ya miundombinu ya barabara ambazo zilifanya mipaka ya kiutawala au zile kaya za mpakani tunazoweka kama vielelelezo kwa ajili ya eneo letu la kuhesabia watu kushindwa kufikika kiurahisi. Mtandao kuwa chini ulitulazimu kukaa mbali kidogo na sehemu ya kazi au na eneo la tukio. Hiyo ni kutokana na kwamba kazi zetu zote tunategemea internet. Mfano, tukiwa kata ya Bwanga tulitaka kuweka kambi pale, maana kidogo ilikuwa ni nusu kwa nusu kwenye kata za huku chini Bwanga, Buziku na kuendelea. Ile ilitulazimu kwenda kukaa Katoro kwa sababu network ya pale ilikuwa haituruhusu kudownload wala kutuma kazi yetu.
Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.